Now, seven families in Karungi village in Gilgil in the county of Nakuru have been rendered homeless after police supervised demolitions of their houses by goons on Monday night. This is despite a court order instructing the eviction of a different block kilometers away from the affected area and within Gilgil town. The residents now want answers from the government. NTV's Ruth Sarmoi Chesenge tells us more.
This scattered debris, which was once a concrete wall, reveals the devastation caused by Monday night attack on homesteads in Karunga village, Gilgil. 7 houses were brought down. 4 people sustained stab wounds as goons accompanied by police officers looted and vandalized property. This CCTV footage captured in one of the affected workshops show a bulldozer tearing down the walls of the workshop as armed police officers stand guard. Joseph Gitonga and his wife recall the harrowing events of that fateful night.
Walikuja kitu saa 7:30 ikielekea saa 8, wanasema ya kwamba shamba ati ni yao. Tu hawa vijana vijana walikuwa kama watu 30, maaskari walikuwa zaidi ya 30, alafu maaskari walikuwa na mabunduki, vijana walikuwa na visu na mitalimbo.
Nikaona watu wanajaa nje, wanasema tokeni tumuue. Kufungua mlango, mimi wakanisukuma ndani, wakanichukulia kisu, soso toa pesa.
Mary Wamushie, a next-door neighbor, collects building stones that fell on her bed as a heavy machine tore through her wall.
Kuamuka mawe ikaanguka kwa kitanda, niko na mtoto. Nikauliza mtoto wako wapi?
A few meters away, Stephen Thiru repairs his pigsty that housed over 40 pigs. He says he has incurred a loss of about 3.5 million shillings after some animals died and his feed stolen.
Kuna mifugo waliangushia mawe huko ikakufa. Kuna store ilikuwa hapo iko na chakula, chakula ilikuwa mingi, sijui ilienda wapi, hiyo imeporwa.
James Kang'ethe is among the 4 people who were injured by the knife-wielding goons.
Ndio wakanivuta wanichomoe simu, nikajivuta nikijirudisha upande wa askari walikuwa hapo, ndio walikuwa na hizo panga na visu vingine, daga zile za kufinya. Hao ndio walinidunga kutoka nyuma mara mbili.
Anthony Mukira, one of the advocates representing the owners of the farm, says there are 2 ongoing cases pertaining the land, one in the Court of Appeal and the other in the tribunal. The tribunal case is up for mention on 18th of this month, while there is a stay order from the Court of Appeal barring their removal from the land until the case is heard and determined. Documents seen by NTV show an order issued on October 14th, 2025 by Justice Gad Chemoyai of the tribunals, allowing Telposta Pension Scheme to evict tenants of Gilgil Township Block 482. The Gilgil Police Station OCS was directed to ensure compliance.
Ile kitu order inasema ni demolition ya block 4/82. Sisi the title zetu ni Karunga block 9.
These families have been left to shoulder the burden of the losses incurred during the night raid that took over 4 hours.
Gharama ile imeingia hapa na ile yote ni kitu shilingi milioni hii.
Tuko nchi gani? Kwa sababu sisi tunajitafutia na hao na wanatuma watu wanakuja.
Ruto apatie hiyo maneno atusaidie tu. Tutapeleka watoto wapi? Na tushosho wapi?
Tuambie hii watu ni wa nchi gani, waende wakae huko kwenye watakaa na amani. Sisi we are over 20 years here. Tumezika wazazi wetu wengine hapa.
Gilgil Sub-County Police Commander Winston Mwakio refused to comment on the matter. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.